Haleluya, haleluya, haleluya. Niko na swali ambapo nilikuwa nataka unijibu na nitafurahi ukinijibu na mimi pia nikujibu kulingana na maoni yangu. Kwa naongea juzi na kijana wangu kutoka shuleni, akitoka shuleni kawa kiniambia katika class ambayo yuko kuna kijana mmoja alikuwa anawaelezea vile wanapitia hali gumu katika familia yao. Kawa huyu kijana niambia kwamba kijana wangu akawa kiniambia kwamba huyu kijana amwambia kwamba kwao walizaliwa wakiwa wengi na wamezika karibu 10, wamebaki wawili. Sasa juzi baba yao pia akaumwa na kichwa na akakufa, na yeye akawa anawaambia wanafunzi kwamba hata mimi najua niko njia hiyo ya kufa, manake ndugu yangu ambaye tumebaki naye pia ni mgonjwa. Nikawa nikiuliza swali moja ambayo nataka unijibu. Hawa watu ambao kazi yao ni kumaliza watu kwa familia, hawa wachawi ambao kazi yao ni kumaliza moja kabla hamjamaliza kuomboleza na uwa mwingine, tuendelee kuombea neema ya Mungu ama tuwaombee Mungu amalize? Tuendelee kuambia Mungu awabadilishe ama tuambie baba yetu aondoe duniani hii kabla hajamaliza familia? Nataka tu unijibu hii swali, maana kuna watu ambaye nikisema kwamba wachawi ambaye wako sugu hawataki Injili, hawataki kuokoka, pengine nikisema kwamba wanafaa kufa, utaniambia kwamba hiyo na hukumu vibaya. Utaniambia wewe na hukumu vibaya, hufai kuambia wengine wakufe. Lakini nimekuambia swali kule Kaloleni, kuna wakati nakumbuka nikitoa mapepo mara moja katika familia moja, mapepo ikaongea ikasema, mwaka huu kwa hii familia tutaenda kuua watu watatu. Tukafikiri mchezo. Dada moja akiwa nyumbani kwa hiyo familia akaona nyoka, akaruka, akazirai, kwenda kusijenu akafa. Kukaa baada ya miezi kadhaa mama yao akafa. Jamani, tuendelee tu kuangalia kwa macho watu wakiagamia kwa familia. Kuna familia moja kule Kaebeni ila kutembea, jamii nzima wamezika. Mama alikuwa amebarikiwa anazaa mapacha mapacha mapacha, 13 children, akazika 10 wakabaki watatu, na hatimaye macho yake pia ikapotea. Jamani, ni kuhukumu wakati ambapo tunamwambia Mungu wetu atuondolee watu waovu. Ni kuhukumu wakati tunamwambia Mungu hawa wachawi ambayo wataki kazi yao ni kumaliza, Mungu aondoe duniani. Ni kuhukumu, tutakuwa tunahukumu vibaya. Biblia tuambia kitabu cha Ezekieli 11. Ezekieli alichukuliwa katika roho na akaonyeshwa watu 25 ambao walikuwa wakimaliza watu katika mji huo. Biblia tuambia kwamba Ezekieli 11 kwamba watu hawa, Mungu akawaambia kwamba watu hawa wanasema nyinyi ni nyama, nyinyi ni nyama, nyama zao, na hii mji ni nyungu yetu. Kwa hivyo wanachukua watu wanawamaliza vile wanataka, wanapika watu kwa nyungu. Biblia tuambia pale Ezekiel 11 verse 11, Mungu akamwambia Ezekieli, tabiri kinyume na hawa watu. Alipotabiri, ukisoma Ezekiel 11 verse 13, mtu mmoja ambaye alikuwa kiongozi wao anaitwa Pelatia akaanguka chini akafa. Akaanguka chini akafa. Nataka nikuulize swali moja. Je, ukisoma kitabu cha Mathayo kama sijakosea 25, kama sijakosea, kuna familia moja ambayo ilikuwa na watoto 7. Biblia inatuambia kwamba wa kwanza akaoa dada moja na baadaye akafa bila mtoto. Wa pili akarithi yule dada na yeye pia akafa. Watatu akarithi yule dada na pia yeye akafa. Wakaenda hivyo hivyo watoto wote 7 kwa familia wote wakafa kwa sababu walikuwa na yule mama. Maandiko yatuambia pale kwamba mwishowe yule mama alipoangalia akaona hakuna mwingine wa kuua, niseme hivyo, na yeye pia akafa. Je, si huyu mtu tungeomba akufe mapema, si angalau wengine wangebaki kwa hiyo familia, si wengine pengine wangebaki kuliko watoto vijana 7 wote wakufe? Si ati ni hukumu na hukumu vibaya, but mimi na leo natabiri yeyote ambaye hawezi kusikia neno la Bwana, maana kuna watu wazuri, kuna wabaya, kuna wachawi ni wabaya, lakini kuna watu wengine ambaye ni kitu ambaye iliwapata kwa familia, ni jambo ambaye walipata kwamba ni urithi wa uchawi na uganga katika jamii yao. Wengine ni mikoba waliachiwa ya uganga, nyanya yao akafa, akaappoint mtoto mmoja pale atakayechukua hiyo mkoba. Sasa unakuta kwamba hiyo uganga anafanya uganga, anafanya uchawi, lakini si kupenda kwake, ni jambo ambaye aliachiwa.
Mengine iko katika damu yao. Sasa kuna watu ambao najua wanafanya uganga na uchawi, lakini ndani ya moyo wao wanahukumika, wataki, lakini roho ambayo wanasiri watafanya nini? Leo nimekuja kuambia kwamba kuna siku moja ambayo nilitumana kule Kaloleni, nikasema kwamba wachawi wote na waganga wote, nikasema ningependa wote ambayo wangependa kuacha, wote ambayo wangependa kuacha waje katika ibada ya deliverance. Na hakika imagine walikuja wengi sana, tukaombea deliverance, manake moyo wao ulikuwa unataka kuacha, walikuwa na nia ya kuacha, walikuja wengi imagine, tukaombea na Mungu akawakomboa. Kwa hivyo kuna wale ambao wakihubiriwa wako tayari kuacha, lakini kuna wale wengine ambao kitabu cha Jude kinasema kwamba mioyo yao ni kama imechomwa na chuma ya moto, hawezi badilika, hawawezi badilika. Mtu ako tayari akae pale kwa familia amalize watu wote mpaka wa mwisho, na hata injili hataki kusikia, hataki kusikia watu wokovu. Watu kama hao ndio tunasema, kwangu mimi mwenyewe nasema kwamba baba yetu aondoe kwa haraka kwa familia. Yeyote ambaye ako tayari kubadilika, kazi yake ni kumaliza watu wazima, kazi yake ni kumaliza watoto, na hako tayari kuacha. Tunaomba Mungu aondoe kwa hiyo familia katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu aondoe kwa haraka kabla hawajaendelea kutenda uovu katika jina la Yesu Kristo. Nataka nisikie maoni yako, unijibu katika jina la Yesu. Unijibu maoni yako, comment pale uniambie wewe unaonaje.